Refresh.
G Nako is on Refresh, na kama tunavyofahamu ni moja kati ya wasanii wanaofanya poa sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Sio hivyo tu, G Nako pia ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya aina tofauti tofauti ya muziki ikiwemo muziki wa trap. Well, G Nako on Refresh leo amejibu kuhusu muziki wa trap kudaiwa hauna uandishi mzuri wenye maana au mantiki yoyote. Inadaiwa most of trap songs kibongobongo unakuwa kama ni wa kupiga kelele tu. Is it true?
Not really. Unaweza kuimba kitu chochote kwenye mziki wowote na kwenye aina yote ya instrument ambayo ipo, inategemea na wewe unataka kuimba kitu gani na instrument imetengenezwa katika mfumo gani. Unaelewa? Unapotengeneza instrument, kuna instrument wakati mwingine feelings zinaweza zikakutuma labda hii ni nyimbo ya kulalamika, unaweza kutuma labda hii ni nyimbo ya party. Instrument ndio inakutuma na kudrive kwenye hisia. Kwa hivyo unaweza kutengeneza mziki wa aina yoyote kwenye aina ya mziki wa aina yoyote.
But also G Nako amezungumzia kuhusu rumors zinazoendelea kitaani kwamba kundi la WEUSI limekufa na halina nguvu tena kwenye game.
Sidhani mtu unaweza kuwa una upeo mkubwa ama uelewa wa kitu ambacho kinafanyika kwenye mziki ukasema vitu kama hivyo.
Lakini as days goes on, huu ni mwezi wa 7 Julai, tumesha ugawa mwaka hadi sasa. Before the year ends, plans za G Nako kwenye muziki wake zipo vipi?
Mwaka huu nafikiri so far na video takriban 3, so mwaka huu nafikiri naweza nikaachia kabla mwaka hujaisha, na plan ya kuachia ngoma kama 4 ama 5. Yeah, ambazo nafikiri within 3 weeks naweza nikaachia moja, ama kila baada ya mwezi naweza nikawa naachia wimbo mmoja mmoja.
Refresh.